Karibu BILL MEDIA, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. BILL MEDIA, all updates on your hand.
Je, WCB imeuzwa? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza wewe mfuatiliaji wa BILL MEDIA. Hii ni kufuatia taarifa ambayo imeonekana katika mitandao ya kijamii ambayo inahusisha wasambazaji wakubwa duniani wa muziki au wanaitwa Warner Music Group ambao wapo katika mabara almost yote duniani kote, na nchini, I mean, katika bara hili la Afrika makao makuu yao yapo South Africa, huku pia wakiwa makao makuu ya New York City na pia wapo UK. Hawa wanadili na usambazaji wa nyimbo ama wa kazi za muziki zinazohusisha wasanii wakubwa duniani. Unaweza ukaona kwa mfano wasanii wakubwa duniani kama akina Ed Sheeran wapo Warner Music au I mean, kazi zao zinasambazwa ama zinasimamiwa na Warner Music. Sasa kumekuwa na taarifa ambayo kidogo imeshtua watu ambayo inamhusisha msanii nguli wa muziki Tanzania Diamond Platnumz pamoja na recording label yake ya WCB Wasafi ambayo inajumuisha wasanii kama Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Lava Lava pamoja na mwanadada Queen Darleen. Hawa wote kuhusishwa kusainiwa chini ya Warner Music Worldwide. Hii imethibitishwa na Warner Music wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo wameandika East African superstar Diamond Platnumz and his label WCB Wasafi have joined the Warner Music family. We are so excited to see the hot he and the Warner Music South Africa team are going to bring. Wakionyesha mikono ya salute. Set the soundtrack to your day with a playlist of Diamond Platnumz top tracks. Link in bio, I mean in bio. Hii ikitafsiriwa kwamba msanii ama superstar wa muziki wa East Africa Diamond Platnumz na lebo yake ya WCB Wasafi wameungana na Warner Music Family ama wameungana na familia ya Warner Music, ambapo Warner Music wao wameonyesha ni jinsi gani wamekuwa na furaha ama wamefurahia kuona msanii huyo ambaye ni machachari kabisa akiungana na familia ya Warner Music, huku wakiwashukuru Warner Music South Africa kwa ajili ya kumleta Diamond Platnumz katika mikono yao. Na ifahamike ndugu mpendwa mfuatiliaji wa BILL MEDIA kwamba before Diamond alishawahi kuongeleaga kwamba as we know Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na recording label kubwa sana duniani wakiwemo Sony Music na wengine. Pia katika sakata hili Diamond alionekana akilaumu sana hizi recording label kubwa, huku akisema watu wanaweza wakawa wanafurahia kusainiwa recording label kubwa hizi, lakini hizi zinakuwa na usumbufu ama zinakuwa zinakaa kinyonyaji sana. Je, hii imekaaje kwake? Basi usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe mwanzo mwisho wa video hii. Pia unaweza ukashare kwa wenzio ili waweze kupata taarifa hizi kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz na recording label yake kwa ujumla, recording label ya WCB Wasafi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wanaandika ama wananukuu kile kilichosemwa na nukuu, "On top of that he is proven to be an incredible businessman." Kwamba hapa akimwongelea Diamond kwamba amejithibitisha kwamba yeye ni mfanyabiashara mzuri. Hii wakitolea mfano jinsi alivyoikuza recording label ya WCB Wasafi na kuwa recording label kubwa sana East Africa na Central Africa, na huku akiupeleka mziki wa ukanda huu duniani ama mziki wa ukanda huu ukifahamika duniani kupitia kwake yeye Diamond Platnumz, kwa juhudi ambazo amekuwa akizionyesha yeye kushirikiana na wasanii wengine wengi ndani ya lebo na nje ya lebo Tanzania na East Africa na Central Africa kwa ujumla. As you can see, kwa mfano ngoma ambayo alikuwa alishai kufanya na Innoss'B kutoka kipande cha Congo, ngoma ambayo imeenda sana, ina viewers takribani milioni ni kama milioni 100 hivi. Hii inaonyesha jinsi gani mziki wa East Africa na Central Africa kwa ujumla umesaidiwa kupushiwa duniani, na pia Diamond akitia juhudi zake humo. Pia wanasema, and we believe by working together we can help promote Diamond and his artists to more fans around the world and introduce the Bongo Flava scene to a broader audience. Kwamba wanaamini kwamba kwa kufanya naye kazi pamoja watasaidia ama watamsaidia Diamond kuonekana nje ama kuonekana mbali zaidi, pia na kusaidia mziki wa Bongo Flava kutambulika ama kuvuka mipaka na kusambaa maeneo mengi duniani. Pia wanasema this 36 partnership establish a new way to engage with artists in Africa and our ambition is to bring Africa talent to the rest of the world. Kwamba wanaamini ushirikiano wao huu ama partnership yao hii walioianzisha itasaidia kuwaleta ama kuwahusisha wasanii wengine wa Afrika, na hivyo lengo lao wao ni kuipeleka kipaji hichi cha Afrika ama cha wasanii wa Afrika duniani ama kutambulisha vipaji vilivyopo Afrika duniani kwa ujumla, kwamba watu watambue kwamba kuna wasanii wa muziki Afrika huko. Hapa naongelea to the rest of the world kama Marekani ama mabara ya Amerika, Ulaya, Asia na sehemu nyingine ulimwenguni. Anasema I would like to thank Warner Music South Africa and ZIIKI Media, kwamba anapenda kuwashukuru Warner Music South Africa na ZIIKI Media kwa support ambao wameifanya mpaka kufikia makubaliano ama kufikia mkataba huu ambao wameufikia hivi sasa kati ya Warner Music pamoja na Diamond na recording label ya WCB. Na unaweza kuona video ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mameneja yake. Hapa namuongelea meneja Tale kwa upande wa ndani, oi, ambaye ni meneja wake wa ndani yani Tanzania, na pia yuko na meneja Sallam SK ambaye ni meneja yake kwa upande wa nje ya Tanzania, yani anasimamia upande wa mikataba na show zote ambazo zinakuwa zinafanyika nje ya Tanzania. Hiyo ni kuhakikisha mambo yanakaa sawa kuhusiana na mikataba hiyo ama contract hiyo ambayo wameamua kuingia na Warner Music kuhusiana na usambazaji wa ngoma ama wa kazi za Diamond Platnumz pamoja na kazi za WCB ama Wasafi kwa ujumla. Hapa naongelea Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Zuchu na wengine. Sasa hii imekaaje kisheria ama imekaaje kwa upande hizi? Hii inamaanisha kwamba sasa kuna mgawanyo wa mapato kati ya Diamond ambaye ndio mmiliki wa WCB Wasafi pamoja na hawa Warner Music ambao ndio watakuwa wasambazaji na wasimamiaji wa kazi za Wasafi kwa ujumla, huku wakiahidi kufanya kazi kama partnership. Na maana partnership ni kugawana umiliki miongoni mwa watu zaidi ya wawili ama watu zaidi ya mmoja. Sasa pia wanaendelea kusema wamemteua ama wamemchagua Diamond Platnumz kama ngazi ya kuwakutanisha, sababu lengo lao lilikuwa ni kusambaa Afrika, na kwa kumtumia Diamond na maana wamefanikiwa kuiteka East Africa, na hivyo pia itakuwa kama daraja la kuwaunganisha pamoja na Afrika kwa ujumla. Pia Managing Director wa ZIIKI Media Arun Nagar ambaye ni CEO na Managing Director, yeye anasema this partnership will further boost our presence in Tanzania and Africa as a whole, kwamba partnership hiyo itasaidia kuwasukuma zaidi uwepo wao Tanzania na Afrika kwa ujumla. We hope to engage with wide range of artists across different music genres from all over Africa, kwamba wanatarajia kufanya kazi ama kuhusisha wasanii wengine wengi sana wa Afrika, huku wakitamani ama wakitaka kuunganisha ladha tofauti tofauti za muziki wa Afrika. Hapa naongelea mfano Bongo Flava kwa hapa Tanzania na aina nyingine za music nje ya Tanzania ila ndani ya Afrika. Akasema And the partnership with Wasafi is central to that approach, kwamba na partnership yao na Wasafi hiyo ndiyo muunganiko ama ndiyo daraja kati ya kutekeleza adhma yao hiyo ya kusambaa ama kuwaunganisha wasanii wa Afrika kwa ujumla. Wanaambia we are investing sizable resources into the market because we have got faith in its artists and believe that we have only just scratched the surface of what we can achieve here, kwamba wanatarajia kuwekeza